Yes, yakora mundu ukuriire kanitha muhure nikiro na crusade ithiite na mbere na gwikwo na nĩ ciokora ciothe nĩ cia maheni. Marahoire Raila nginya arakua. Ũrĩa ũngĩ nĩ mahoera makirĩte mehithĩte na nĩ maheni matheri ma mũtigania mathika nĩ
Okay guys, kwa wenye hawaelewi lugha, huyu ni Shiru wa Oaklands. Na Shiru wa Oaklands amekuja kwa mtandao akaambia watu ya kwamba Betty alikuwa na mtoto mwingine US, mtoto mdogo kadem, na ni kama alikuwa amepata na huyu Tash. So wanauliza kwa nini huyu mtoto anafichwa? Lakini guys, acheni niwaambie, I respect someone decision. Kama Betty hajawahi onyeshana mtoto kwa mtandao, pia nyinyi msikuwe na kimbelembele ya kukuja kuonyeshana yani ya kuja kusambaza hizo story kwa mitandao.
Ni mume. Ma nĩ akua nĩkĩo maraconoka nginya
Amjui ni kwa nini alimuweka mtoto wake private, akaonyeshana Sky na Dani. Tena amjui kama ni mtoto wa jirani. Nimeona Phyllis Mwangi akisema ako katoto sio ka Betty, ni kamtoto, ni kabeshte wake na kanashindanga na Sky wakati ameenda USA. So manze, tujaribu tu limit vitu zingine manze. Hata kama ni wake, haituhusu. Na hata si lazima tujue. Please respect someone's privacy. Respect someone's privacy. Tusikuwe tunaropokwa vitu zenye hata hatujui. Na hata kama tunajua ni zee wenyewe, tugoje ya kwetu ndio turopokwe. Tujaribu kupatia hii familia ample time, at least they mourn their deceased one. Please. Betty hakukuwa na mambo mingi.
Ni mume.
So allow me to read some comments for you, tuone watu wanasema nini.
Nyakumbura na ciana cigana.
Watu na kujua za wenyewe, huyu Shiru ni nini ajuangi by the way. Ni Shiru wa Oaklands guys, at her age surely. Huyu ni kaa ako na bipolar, she is always negative, huwezi sikia akiongea mazuri. Na kama si wako alichukua, shida yako ni gani? Na watoto wa watu wengine, mbona ungesema kuhusu hao watoto Betty akiwa hai? Mbona usikondeshwe na maisha yako? Unaudhi mwanamke wewe. Watu wanamon na yeye huku ni stories zenye hazina miguu. Mimi sipendi watu wa kujua mambo ya wenyewe na ya kwao imewashinda. Mbona mbeleni hamukuongeanga hizi vitu? Ni kama huyu mtoto ni wa Tash, si wa Betty. Huyu Shiru yeye atatupea story yake lini? Then siaongee juu ya wake awachane na ya wenyewe. She might be right or wrong, but there is so much under the carpet. Oh yes, a whole a lot. But we are praying God to give those kids a guardian. God sent mother to look after them. Okay, now what's your problem here? Mbona hamutakangi kusikia ukweli? Shiru, you are the best. Shida ya huyu mama ni Shiru rafiki wa Bayo ajui watoto wa rafiki wake. Our online DCI hapa umeanguka zote. Watatu ako wapi? Whether she had 10, shida yake sasa ni gani? That is none of anyone's business. Tash ndio baba ya huyo mtoto. When Betty come with two, Tash came with one. Haki kinyanya, hiki kinyanyi na huwa anakilipa kupayuka. Nani huwa anakilipa kupayuka? What's the big deal about the third child? Shida ni gani exactly? Shiru is our Githaiga wa chai na vile tu ako Auckland. Ni vile tu ako Auckland. Good work Shiru, tuko kwa ngiza mama.
Mambo za watoto waume na wake za wenyewe ni ya nini? Whether she might or not, it won't change anything. Kwani kuwa na watoto watatu ni dhambi? Kwanza huyo Shiru mshene itamuua. Huyu mwanamke ni kiherehere. Huyu ndio ameongea ukweli. Hiki kimama kina bo. Kwani current husband hakuwa anajua pia anakuanga msick? So what, and the dad is not a cameraman. Do you think he will allow them to be portrayed here? Then what more if waseme wako watatu, what are we benefiting? Wewe kimama, wait your turn, wacha mdomo na mambo ya wenyewe. Kwani uhai iko huko sijui America? Shame on you, let Bato Bayo rest. Mind za kwako dada yawa. Mnaonyeshwa afanye. We unatuboa sasa. Kwani ni wewe tu ujua mambo za watu? Wacha nikubane na mashida zangu. Pilipili usio ya kuashia nini? Kiherehere kama ya shetani. Toboa yote Shiru, tuko pamoja. Nini mbaya na watoto sasa? So she has 3 children, but why hide one? Si nilisikia Tasha hawezi zalisha. Ala, si mko na maneno. Na watu wanasema ako na bibi na watoto US, aki humans. But she used to say ako na 3, though ni kama ni watash. Hadi uko na uhakika. Not hiding, kana kuaga na special needs, huwezi leta mtoto kama huyo kwa limelight na venye watu wako. Alipata na Tasha ama? Oye, mbona unadanganya for real? Mtoto wa beshte ya Betty ndio unasema ako na special needs. Betty used kukaa na mtoto wa beshte yake when her mama traveled our off country. Oye Kinyambu. True, Betty ako na children. Shiru, you speaking out of pain. Betty, rest in peace. Do you do any due diligence in your stories? I'm embarrassed. My question too. Fagia kwako kwingine wachia kanjo. Mimi kwanza I highly doubt ni leukemia. I may not agree or disagree, but there is much under the carpet. Lord, remember those kids. Shiru is our only trusted DCI. So far, keep up with the good work. You hide something from us and we run to her page to get the truth. Vile tunafuatilia hii story ingekuwa hivyo ndio tunafuatilia stop ya Mungu kwa Bible, sisi wote tungeenda mbinguni sisi wote. Shida yake ni nini? Na wewe umezaa. Shida ya watu ni nini yaki? People should learn to mind their own business. So guys, what do you think? Hata kama ako na mtoto, shida yetu ni nini haswa? Like, how are we benefiting from Betty's kids, whether hidden or brought to the limelight? Eh? Anyway, Betty Bayo, rest in peace.